Ni kweli inauma kutokana na haya yaliyotukuta. Mzee, unaweza ukazungumza nini kutokana na msiba ambao umetukumba wana Tanzania?
Msiba uliotukuta wa Tanzania ni mkubwa kwa Watanzania wote na wanatasnia ya filamu Tanzania pamoja na wasanii kwa ujumla, wale waliopo sasa hivi na wale wanaokuwa, kwa sababu kiukweli mzee aliyeondoka alikuwa ni fundi, ni mtu ambaye aliweza kufanya shughuli nyingi kubwa, na kazi yake ya tasnia aliweza kuifanya katika ufanisi mkubwa, jambo ambalo tunasema tuna mengi ya kujifunza kutokana na kazi zake, na sio sisi tu tuliobaki, hata kizazi kinachokuja, kwa sababu kazi alizozifanya Mzee Majuto zinaishi, zina uwezo wa kufundisha leo, kesho na hata vizazi hivyo ambavyo tunategemea waje kuwa ndo mastaa wa baadaye, wawe wa comedy, wawe serious. Yeah.
Asante. Umeingia Tanga, umejifunza nini kwa wanatanga kutokana na msiba huu wa mzalendo wa Tanga kabisa huyu?
Nilichojifunza kwa Wanatanga, wana mshikamano mkubwa sana, wanapendana, ni wakarimu, ni watu ambao tangu sisi tulivyofika hapa jana wametupokea vizuri, wameshirikiana na sisi, wamekuwa pamoja na sisi kwa hali na mali, bega kwa bega mpaka tulivyokuja kumfikisha mzee wetu akapumzika kwenye nyumba yake ya milele. Ni jambo la faraja sana, tunawashukuru mno.
Asante kwa msiba huu. Sasa wito wako ni nini kwa wanasanaa wazima wa filamu Tanzania?
Wito wangu ni kwamba tujitahidi tuishi kama mzee wetu Majuto alivyoishi, kwa sababu Majuto aliishi katika maisha ambayo yanamfurahisha kila mtu. Ndio maana unaona huu umati uliofurika hapa si kwa sababu ya Majuto kama Majuto, ni kwa sababu ya uwekezaji aliyoufanya Majuto kwa miaka mingi iliyopita tangu mwaka 58 mpaka leo 2018. Amewekeza sana kwa Watanzania. Barabarani huko tumekuja, umeona watu walivyofurika. Nilikuwa nawaambia watu, walikuwa wananiuliza, nawaambia huu umati sio kwa sababu ya mshtuko, ni kwa sababu ya uwekezaji aliyoufanya Mzee Majuto kwa Watanzania kupitia kazi ya filamu.